Yes, ni Jumatano ya Januari 10, 2024. Karibu tena ndani ya Sports Gear na hii ni PMTV ambapo tuwa tunakutana hapa hapa kwa ajili ya kuzungumza yale mastori ya kimichezo ambazo zinakuwa zinaendelea Tanzania, lakini vile vile tukiangalia ambayo yanaendelea barani Ulaya, huku tukitazama ambayo yameandikwa kwenye kurasa za magazeti, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion ndio ambalo tunaliangalia leo hii, nikiwa niko na Raymond Elias Malafiale
Malafiale.
Pamoja na Juma Shabani mzee wa Toronto. Habari za kwenu vijana?
Salama kwema. Safi kwema.
Hata sijamaliza kusalimia unaitikia.
Ah, habari sio nzuri bwana.
Ubaya wake ni nini?
Mambo ya jana. Unajua naona watu wengi sana wamekuwa kwenye midahalo kuhusiana na issue nzima ya waamuzi, si ndio? Lakini jana pia saa 10 kulikuwa kuna tukio moja kwenye upande wa ligi ya wanawake kama uliliona. Kulikuwa kuna mechi ya JKT Queens dhidi ya Simba Queen.
Na Simba.
Kitu ambacho mechi imeahirishwa na sababu kubwa ni mkanganyiko wa taarifa. Hawa wanasema walituma email toka tarehe 4, hawa wanasema wenyewe walikuwa hawajui chochote ambacho kinachoendelea. Kwa sasa hivi tunachosubiri ni kuona namna gani ambavyo TFF pamoja na bodi ya ligi wanaweza kuliweka sawa hili swala. Either Simba kuweza kupewa alama 3 au mechi kuweza kurushwa mbele na kupangiwa siku nyingine ambayo inaweza ikafanyaje ikachezeka. Kwa hiyo nadhani
Kwani bodi ya ligi wenyewe wanasemaje?
wao wanachodai kwamba waliwatumia email kwamba ule uwanja wao ulitakiwa usitumike, watumie uwanja wa Chamazi. Kitu ambacho mwenyeji wa ile mechi alikuwa ni Simba na alikuwa ni JKT Queen.
JKT.
Na JKT wao walikuwa washaanza kufanya maandalizi katika upande wa uwanja wao. Kitu ambacho TFF wameenda mbali, wamesema mpaka saa 8 mchana bado uwanja wa JKT ulikuwa upo kwenye marekebisho. Kwa hiyo ina maana kwamba ulikuwa ni uwanja ambao hauruhusiwi kuweza kutumika kwa ajili ya mechi, kwa ajili ya kuchezeka kwa upande wa mechi. Kwa hiyo nadhani hii ni changamoto na inabidi bodi ya ligi pia iweze kukaa chini kuhakikisha kwamba wanaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kulitatua hili tatizo.
Okay, nilikuwa najaribu nitafute ile posti yao ambao wanaposti mechi, ratiba ya mechi pamoja na kiwanja. Ile itatumalizia mzizi wa fitna nadhani tukiipata ile. Hii hapa hii. Raundi ya 4, lakini imepostiwa siku moja kabla.
Siku moja kabla.
Hii imepostiwa siku moja kabla. Ni siku mbili kabla ndio ambao waliposti hii ratiba. Wakaandika hapo mechi ya JKT Queens na Simba Queens saa 10 jioni uwanja wa Azam Complex.
Lakini sijajua hapa
Lakini siku mbili kabla haimaanishi yani siku mbili kwa leo. Ina maana jana inakuwa siku moja kabla ndio ilipostiwa hii taarifa.
Na mimi sijajua kuna tatizo gani, kwa sababu inasemekana pia mpaka jana asubuhi pia walishiriki pia kwenye kikao kile cha pamoja ambacho nadhani mara nyingi wao wanahudhuria kwa ajili ya kuangalia jezi ambazo watakazozitumia kwenye mechi. Inasemekana walikuwepo pia asubuhi. Kwa hiyo sijajua ni kipi ambacho kilichoendelea baada ya hapa. Na kama Justo uliangalia vizuri hata kwenye upande wa klabu bingwa. Nadhani inabidi tuanze kufuatilia kipi kilichoendelea zaidi. Klabu bingwa wanawake kwa upande wa JKT Tanzania, kuna wachezaji wengi walikuwa wanaonekana wa Simba Queen wakichezea JKT Tanzania ambao sasa hivi wapo katika upande wa Simba Queen. Kwa hiyo sijajua, labda taifa kama taifa liliadhimia kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwa upande wa JKT. Kwa hiyo tuifuatilie ili afu tulione lilikuwa kwa vipi mpaka ikatokea hivi.
Okay, sawa, tutafuatilia alafu tuone itakuwaje hapo na ni nini ambacho kilifanyika hasa, kama wachezaji walisaini mkataba wa muda mfupi kwa ajili ya klabu bingwa kitajulikana, kwani si inawezekana pia
kwa ajili ya klabu bingwa, au kama ulikuwa ni ungwana wa taifa.
Hamna ungwana kwenye usajili ambazo umezifanya.
Tuiboost timu moja ifanye vizuri klabu bingwa wanawake. Sababu unajua JKT walifika hatua mbali zaidi.
Uzuri hizi timu zina viongozi. Kwa hiyo viongozi tutawa approach, majibu yao watakayotupa tutakuja kuwaambia wana Sports Gear ni nini ambacho tumekipata kutoka kwa viongozi wao. Kwa hiyo leo hii tutakuwa na gia mbili. Tunaangalia ya hapa nyumbani ya Mapinduzi, lakini vile vile tutaangalia ambayo inaendelea kule barani Ulaya. Moja kwa moja basi tuende tukaizungumze gia yetu ya kwanza.
Hii ni kubwa.
Kuliko kwenye promotion zote ambazo zimewahi kutokea Tanzania. Nazungumzia Royal Win Plus. Sasa hivi imekuja kivingine tena, zawadi kuu kubwa zaidi. Niko naye mshindi wetu wa kwanza kabisa wa Toyota Harrier. Na hapa tuko Arusha. Mshindi wetu hapa anaitwa Bwana Juma Saidi. Mambo vipi brother?
Mambo fresh.
Bwana, nimefurahi sana kwanza kukuona. Maana kumbuka nimekupigia simu, hukuamini kwanza kama umeshinda chuma hii.
Ulinipigia simu mara tatu hadi mara nne, nilikuwa siamini. Niliangalia baadaye nikakuta kweli nimeshinda.
Arusha unajishughulisha na nini hapa?
Mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo Arusha, maeneo ya Mererani, nakuja hapa Arusha kwa sasa hivi nina kama wiki mbili, lakini waga makazi yangu makubwa ni Dodoma.
Mchezo gani wa kasino ambao ulikuwa unacheza ambao pengine umekusababishia ushindi huu?
Golden Vegas.
Bwana, Golden Vegas ndio hiyo unaiona hapo kwenye screen, inapatikana kwenye PMBet peke yake, au sio bwana? Furaha yako unajisikiaje kupata ushindi wa Toyota Harrier hii hapa?
Kwa kweli najisikia furaha kubwa. Sikuamini. Sikuamini, sikuamini, sikuamini mpaka leo naamini kabisa, kabisa.
Bwana, hii ni Royal Win Plus kutoka PMBet pekee, hakuna sehemu nyingine. Tunatoa zawadi kubwa kama hizi hapa kupitia pmbet.co.tz. Vidole vichangamke pale kwenye michezo ya kasino, iko mingi kama 5,000, unachagua tu ambao unataka wewe kucheza. Hii ni Royal Win Plus, kubwa kuliko.
Yes guys, kwanza tunaanza kuizungumza tukiwa tuko na PMBet na promotion ya Royal Sport inaendelea ambapo pikipiki zinaendelea kutoka kila wiki. Kwa hiyo sasa hivi unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye website ya PMBet kajiunge, na ukishajiunga uanze kutengeneza mikeka yako. Pale ambapo mkeka wako utawini tu, utakavyoshinda tu mkeka wako, basi moja kwa moja zile pointi zinakusanywa na atakayeshinda leo, kesho, kesho kutwa, kwa wiki nzima mpaka wiki ambapo inafungwa, yule ambaye atakuwa na pointi nyingi zaidi atakuwa ni mshindi wa kwanza kati ya washindi 100, ambaye huyo wa kwanza ataondoka na pikipiki na huku wengine 99 wanaosalia wakiondoka na pesa kiwango tofauti tofauti. Kwa hiyo endelea kubashiri kwa kupitia PMBet, kwani bonus kama hizi na zawadi kama hizi utazipata PMBet pekee. Utakavyoenda kubashiri sehemu nyingine utapata pesa ndio, lakini kunapata pesa alafu unaongezewa na pesa nyingine, au unapata pesa alafu unaongezewa na piki piki. Tumezungumza sakata la Simba Queens na JKT, lakini Mapinduzi na kwenyewe hali si shwari. Jana tulizungumza hapa kwa kifupi game ya nusu fainali ya kwanza kabisa ambayo tumeitizama kwa hapo siku ya jana, lakini kocha wa Perea ametoka na malalamiko ambayo kusema ukweli ukiwa kama Mtanzania ni either uzungu, yani ni kati ya vitu viwili utaweza kuvifikiria. Ni kwamba unaweza sema tujirekebishe au kama unasusa susa.
Hivi Justa, mara ya mwisho kusikia malalamiko kuhusiana na waamuzi wa Zanzibar ilikuwa lini?
Basi muda mrefu.
Muda mrefu. Kwa hiyo imekuja
Alafu juzi tu hapa ni kati ya wewe au ni Juma au Ray?
ni mimi.
Ni wewe?
Yeah.
Ya, uliwasifia sana. Lakini leo hii kocha na wa Perea anasema mimi kurudi huku kwenye haya mashindano siwezi kurudi tena. Hivi vimekuwa ni vitu ambavyo ni endelevu.
Kama wataendelea kuwa na udanganyifu kama huo. Yeah.
Tukio lile ambalo limetokea, tuanzie kwenye tukio kabla ya kauli ambayo amezungumza kocha. Tukio lile ambalo limetokea lilikuwa lina walakini wowote au kwa jinsi ambavyo nyinyi mmelitizama, mnadhani kocha wa APR alikuwa sahihi kuzungumza kile alichokizungumza?
Nafsi yangu mimi naamini ilikuwa ni goli sahihi zaidi, kwa sababu mara nyingi yani kuwa kwenye offside sio tatizo, si ndio? Ila namna ya kushiriki kwenye offside mara nyingi ndio imekuwa changamoto. Na hata ukiangalia mpigaji wa kichwa alitokea nyuma, alikuwa yuko sehemu sahihi yeye kuweza kuupiga ule mpira na akaweza kufunga goli, kwa sababu ni kitu pekee ambacho hata wenyewe wachezaji hawakuamini kama ile ilikuwa ni offside, na ndio maana ulianza kuona wakidoubt kwa kiasi kikubwa kwamba hii haikuwa ni offside. Nadhani kuna kitu ambacho pia natakiwa tuweze kujifunza kama tunaweza kuandaa michuano mikubwa kama hii. Ni michuano ya zaidi ya mara 18 ikishiriki katika upande wa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi binafsi lilikuwa ni goli sahihi, kitu ambacho mwamuzi pamoja na mwamuzi wa pembeni alimwadaa zaidi mwamuzi wa katikati kumwambia kwamba hiyo ilikuwa ni offside. Nadhani changamoto ilianzia kwa upande wa line 1. Yule ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuashiria kwamba hii ni offside, na mwamuzi wa katikati akaingia kwenye mtego akapuliza kipenga akaambia kwamba hili sio goli halali. Na nadhani pia inawezekana pia Ikawa ni attention nzuri pia kuelekea kwenye upande wa nusu fainali ya pili leo ya Singida dhidi ya Simba, kuangalia kwamba namna gani ambavyo waamuzi wanapaswa pia kuwa smart katika upande wa maamuzi yao. Na hii si nzuri kwa sababu kosa ambalo kafanyiwa si miongoni mwa watu ambao wenyeji, huyu ni mgeni na kwa mara ya kwanza anashiriki, na yeye mwenyewe ameweza kuzungumza kwamba hawatakuwa radhi tena hata kwa mara ya pili ikiwa kwamba watapokea mwaliko kama wa aina kama hii, iwapo makosa kama haya yataendelea kufanyaje kuweza zaidi kuweza kutokea. Na binafsi APR wamefanya vizuri sana kwenye michuano hii ya Mapinduzi. Hawakuja kushiriki bali walikuja kuweza kupambana kuhakikisha nao wanaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuchukua ubingwa. Wamecheza mechi mbili ambazo zilikuwa ni kubwa kwao, naamini kwamba ilikuwa ni kipimo sahihi. Wamecheza na Simba, wametoka sare ya bila bila, wameenda kwenda kucheza na Yanga, wameenda kuwafunga magoli matatu. Kwa hiyo naamini hawakuwa ni watu ambao wamekuja tu kushiriki, bali walikuja kwa ajili ya kwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanahakikisha wanaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuchukua ndoo. Na nadhani hata kwa kocha pia ilikuwa ni changamoto kwa sababu ameenda kwenda kukutana na timu ambayo kwenye mechi tano Mlandege wamefunga goli moja tu. Unaweza ukajiuliza kwamba wamepita pitaje mpaka kufika katika upande wa hatua ya fainali. Mechi tano wamefunga goli moja, kitu ambacho si kitu ambacho walikuwa wanatarajia kwamba waende wakasumbuane nao kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo naamini kwa kosa ambalo lilotokea jana ni fursa sana na waamuzi ambao wao ambao watakaoweza kuchezesha kwenye upande wa hatua ya hii nusu fainali mpaka fainali kujitathmini na kuweza kuhakikisha kwamba harudii makosa ambayo tumeweza kuyaona hapo jana.
Okay, naiona mechi ya leo jinsi ambavyo itakuwa na tension kubwa sana. Ray, tukio lile ambalo limetokea, Shiboub goli lake, naona yani Shiboub ni kama jana ilikuwa ni wakati wake wa kurejea tena Tanzania kwa wakati kwa kipindi kile alivyokuwa anachezea hapo kwenye ligi yetu ya nyumbani.
Ya, na ilitakiwa kuwa goli lake la pili kwa sababu kwangu naamini ilikuwa ni moja kati ya magoli ya halali, lakini kutafsiri sheria, waamuzi walivyoamua kutafsiri wao wametafsiri kwamba ilikuwa ni offside. Sijajua alitumia kipengele gani cha sheria kutafsiri kwamba ile ilikuwa ni offside. Kuna muda nilijaribu kuona kama inawezekana wao walihisi kwamba ule mtu wa mbele alifanya attempt ya kutaka kuataki mpira, kwa alikuwa amemwadaa golikipa kiasi kwamba golikipa alikuwa ameshaanza ku make move, kwa hiyo Shiboub alikuja ikawa kazi rahisi kwake kufunga, lakini ukitulia ukiangalia vizuri ni kama there is no way ile ilikuwa inatakiwa iwe offside, na ukitulia inatakiwa ujue kwamba there is no way ile ilikuwa inatakiwa kuwa offside, na APR ilitakiwa kupata goli dakika ya 17 na wamecheza vizuri.
Ukitulia.
Na kwangu nafikiri Juma umetoka kuzungumza hapa kwamba amekuwa akiwasifia waamuzi wa Zanzibar, lakini jana ni kama ametia dosari tena kwenye hatua
Lakini kwa ile engo ambayo alikuwa referee, which is ndo sehemu ambayo alitakiwa kustand pale, lakini kwa lile tukio jinsi ambayo lilitokea pale hakuna kuona kwamba ni makosa tu ya kibinadamu ambayo yametokea kwa ule uamuzi ambao alifanya referee, kwa sababu ni kitu ambacho hata ukiangalia ile video haraka haraka wewe mwenyewe unaweza kuwa tricked kuamini kwamba ile ni offside.
Ndio maana likaitwa kosa. Likaitwa kosa.
Okay.
Haijalishi kama ilikuwa ni kosa la kibinadamu au ni kosa la kuitafsiri sheria. Kosa ni kosa. Either umelitafsiri, umekosea kuitafsiri sheria au kuwepo katika maeneo sahihi au kung'amua vizuri. Kwa nafikiri ilikuwa ni kosa, na ubaya ni kwamba imetokea katika stage ambayo ni deep deep, hatua ya nusu finali. APR imecheza na klabu ya Simba, imetoa sare, imecheza dhidi ya Young Africans, imewafunga mabao matatu, imeenda kwenye hatua ya nusu finali kucheza na Mlandege ambayo kwa asilimia kubwa amekuwa akipita kwa kutegemea matuta na anafunga goli dakika 17 na kuja kumwambia sio goli. Ndio maana unaweza ukakielewa kitu ambacho amekisema Thierry Froger kwamba wao hawatashiriki tena, ni kama amesusa. Na amesema kuna timu zilipewa mialiko misimu ya nyuma pia zilitoa malalamiko kwamba kumekuwa kama kuna favoritism katika vilabu ambavyo vinatokea Tanzania bara na Tanzania visiwani, hasa kwenye tournament ya Mapinduzi. Ni big claim, lakini kama anaweza akaja na vivid kwamba ana mifano yake, inawezekana ikawa ni statement nzuri, lakini haikutakiwa kutokea katika hatua ya nusu finali, japo huwezi ukapanga kosa itokee muda gani, ila kama ilikuwa ni mambo ya kulinda nyumbani, nafikiri kunatakiwa tujiangalie vizuri, kwa sababu ni tournament ambayo tunataka ije kuwa kubwa sasa kwa hapa East Africa. Iwe ni tournament kama ile ya Seka, yani hiyo ni tournament ambayo itashirikisha vilabu vingi sana vya hapa barani Afrika, tofauti na vile ambavyo vinashiriki tu ligi kuu Tanzania bara na ligi kuu ya Zanzibar ya PBZ.
Okay. Nadhani ni muda sasa ndio utazungumza kwenye hili hapa.
Yeah, na jana pia kuna kadi nyekundu zilitoka.
Yeah.
Zilitoka dakika ya 87, kuna tension ilipanda bana.
Kadi mbili.
Zilitoka kadi mbili nyekundu ya upande wa APR, lakini pia upande wa Mlandege.
Yeah.
Ni kiasi gani kuonesha kwamba game ilikuwa na tension na ile kitu ya kwamba APR alifunga goli iliyoingia mpaka kichwani, na umeona ndio mpaka mwalimu anatoka TL, kitu cha kwanza alikuja kukiclaim ni kwamba the referee were not right. Lakini kwangu nafikiri it was a good game, japo APR itakiwa kupata zaidi ya kile alichokipata.
Ni impact gani ambayo itaenda kuonekana moja kwa moja kwenye game ya leo kutokana na matokeo ya jana?
Pressure.
Pressure.
Yaani pressure juu ya waamuzi, kwa sababu leo ina maana kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika kwenye uwanja watu wanakimagnify kwamba hebu leo kuna watu unajua walikuwa wanaenda kuangalia mechi, wanaangalia tu matukio mengine ila waangalie movement za waamuzi, kwa sababu wamekuwa wakisifiwa tangia mwanzo. Unajua ukisifiwa tangia mwanzo watu wanaacha kukufuatilia. Ni sawa sana ule mtoto msumbufu ambaye wazazi ndio wanamwangalia zaidi kuliko yule ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri leo waamuzi watakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu watu wengi watakuwa wanataka kuangalia, sawa jana imetokea hivi na leo itatokea hivi, na watu watakuwa na magnify kila kitu ambacho wamekifanya. Kitu anachotakiwa ni kuwa na composure, na naamini wana uwezo wa kufanya kazi yao kwa ubora mkubwa. Kwa hiyo kinachotakiwa wafanye tu kazi yao na kusiwe na pressure.
Swali ni kwamba wameshaizoea hii pressure sasa?
Inategemea amepewa nani. Kuna yule mwamuzi Kiduku yule.
Yeah.
Yule Kiduku amechezesha mechi nyingi, na kuna yule mzee aliyechezesha ni mstaafu, kuna yule aliyechezesha game ya Young Africans na nani yule.
Mstaafu. Yeah. Ni mwamuzi mstaafu kwa kule, lakini ameamua kuweza kurejea kwa ajili ya kuchezesha hii michuano.
Nafikiri wakipewa hiyo game I think they are capable. Yani
Na
Okay.
wanaweza kufanya kwa ubora mkubwa.
hii game lazima pia iwe na pressure kwa sababu itakuja upande mmoja. Singida mwaka jana pia walifika mpaka kwenye hatua ya finali, si ndio? Hawakuweza kuweza kuchukua ubingwa. Mlandege tayari kashatangulia, kitu ambacho msimu pia uliopita Singida ilienda kwenda kucheza finali na nani? Na Mlandege. Kwa hiyo kuna kauli ambayo watu wengi wamekuwa pia wakiwasifia hawa waamuzi kutoka visiwani, si leo wala sio jana. Nakumbuka hata kulikuwa kuna mechi ya Simba dhidi ya Yanga, Anton Onugazi akaulizwa kwamba hauna wasiwasi na kuhusiana na waamuzi wa Zanzibar kwenye mechi yenu ya leo? Akasema kwamba huko hakuna makando kando, kwa sababu moja tu, mwamuzi anatoka kufanya ibada saa 2, saa 2:15 anaenda kwenda kushika kipenga kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kuchezesha mechi. Kwa hiyo hatarajii kuona kuna makosa binafsi ya kiuamuzi yakifanyaje yakitokea zaidi. Kwa hiyo pressure inakuja sehemu moja tu. Singida hii leo pia watahitaji zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kupata matokeo. Kama wamepambana kwenye mechi dhidi ya Azam wakapata matokeo, watahitaji pia zaidi. Msimu uliopita waliishia kwenye fainali hawakwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo msimu huu watahitaji nao kuweza kuingia fainali kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kuchukua ubingwa. Mimi naamini fainali ya leo pia, yani kwenye nusu fainali ya leo ndio itaenda zaidi kwenda kumtoa bingwa wa michuano hii ya Mapinduzi Cup. Siamini kama Mlandege na approach yao ambao wamekuwa wakiingia nao ya kupaki basi muda wote kwamba waenda wakachukua ubingwa, pia nayo
Okay. Mlandege.
Umemsikia golikipa, lakini kipa
itakuwa ni historia. Golikipa nimemsikia amesema plan B ya kwao, yani plan A ya kwanza ni kuzuia, plan B ya pili ni wao kuingia kwenye mikwaju ya penalty, of which ni kitu ambacho wamefanikiwa. Yani
na amesema kwenye penalti 5 yeye afungwi zote, hata iweje, hata apige nani.
afungwi zote. Yeah, kwa ni sehemu yake pia ya kuweza kujiuza, kwa sababu ukiangalia kwamba ligi ya NBC au ligi zingine ndo zimekuwa ni ligi bora kuliko ligi ya visiwani. Ligi ya visiwani haina mpunga huu ambao
I still don't think kama hiyo ilikuwa ni sahihi pia kuongea.
Hai
Yaani hiyo hapo hiyo kwa either Simba au Singida, yeyote yule atakayeingia, yaani chochote watakachokifanya watahakikisha wafanye juu chini, hawaendi kwenye matuta.
au Singida atakuwa
Yeah.
Yaani ni watafanya juu chini hiyo watu wasifike. Kwa hiyo hii inaweza ikawa akawa amesema yeye kwa kujiamini, ndio ni nzuri kujiamini, lakini kuzungumza hivyo
Na yani yeah. Kwanza umemsikia alivyozungumza. Yaani sio yeye, ukianzia kwa upande wa kocha wao, si ndio? Kocha wao anakwambia pia plan A ndio hiyo kuzuia, plan B ni kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Lakini hata golikipa wao mara nyingi amekuwa akiwapa hamasa wachezaji wake. Yaani wakishafikia kwenye mikwaju ya wakishafikia kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, anawaambia sasa hii shughuli mimi niacheni mimi.
Niachieni mimi.
Nyie pigeni mikwaju yenu kwa ufasaha, lakini kwenye issue ya mimi kuzuia na kupunguza yale makosa, mimi ndo nitakuwa namba moja kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kupunguza makosa. Kwa hiyo naamini yeye mwenyewe ni aina ya watu ambao tayari kashajiwekea hicho kitu akilini kwamba kwenye mikwaju mitano At least naweza nikatoa miwili mpaka mitatu, kitu ambacho ni kizuri.
Na
Yeah.
angalizo amesema timu yoyote ambayo watakutana nao fainali wasifike penalti.
Yeah.
Wasifike penalty.
Ndio, yani ndio angalizo lake la mwisho. Amesema kwamba wafanye wafanyavyo, yoyote atakayekuja fainali ahakikishe hatafika hatua ya penalti, kwa sababu yeye ana uhakika wa kusave kuanzia penalti 2 na kuendelea.
Yaani wahakikishe penalty hawazigusi.
Na kitu pekee ambacho nachokiona, kama Simba atatangulia fainali, ataenda fainali na plani ya Mlandege ikawa ni kupaki basi, itampa wakati mgumu sana Benchika kwa namna ya washambuliaji ambao alikuwa nao.
Nakumbuka juzi kilichowakuta.
Yeah. Umeiona mechi jinsi ambavyo vilivyokuwa, alikuwa anapata wakati mgumu sana kwa ajili ya kwenda kuwafungua APR. Labda Singida kidogo wamekuwa na madhara kwenye counter attack. Wanaweza ukapaki basi kwa muda mrefu, wakawa wanatumia mipira mirefu, kitu ambacho Unahabibu Kiombo ni mzuri kwenye kukimbia, lakini pia ni mzuri pia kwenye utengenezaji wa nafasi. Ni aina ya washambuliaji ambao unaweza ukasema ni wa kisasa. Kama hajafunga goli basi anaweza akatengeneza nafasi. Kwa hiyo naamini timu mojawapo watakaoingia fainali na Mlandege hii leo, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba anaenda kupata matokeo ndani ya dakika 90.
Okay, sawa. Lakini vile vile kwa klabu ya Young Africans imeanza kufanya approach kwa mshambuliaji Glody Kilangalanga. Wanahitaji huduma yake huyo. Ana umri wa miaka 24, anatokea Saudi.
Yeah, anatokea ligi daraja ya pili kama sikosei, klabu inaitwa Bisha.
Yeah.
Na hapo nyuma awali alicheza Union Maniema, klabu ambayo pia ametoka Maxi Mpia Nzengeli. Lakini pia amepita vilabu kama JS Kabylie ambako ametoka Simon Happygod Msuva, lakini sasa hivi yuko ndani ya klabu ya Bisha ambayo anashiriki ligi daraja la pili na ni mvaliaji wa jezi nambari 9, ni Mkongolese. Na Young Africans inaonekana bado ana haha kuweza kutafuta yule mshambuliaji halisia. Gamondi amekuwa akiclaim kwenye kila anapotoka kwenye press conference anawashinikiza uongozi kwamba anahitaji mshambuliaji halisia, kwa sababu kuna muda anamhitaji na kuna game ambazo huwa mnatengeneza nafasi chache, kwa unahitaji mtu ambaye ni specialist kwenye kuconvert hata ile half chance kuwa nafasi kamili. Kwa unaweza ukaelewa Young Africans ni kwa nini wanahangaika kutafuta mshambuliaji halisia, na kama anaweza kampata ni jambo la kusubiri na kuona, lakini he seems to be a good player. Na ukiangalia kwenye age profile ambayo tuweza kuzungumzia hapo juu, ni kijana wa miaka 24, kwa sababu na ukimsajili sasa hivi na maana unaweza ukapata hata misimu 4 mpaka 5 kutoka katika miguu yake.
Okay.
Kama atakamilisha deal inaweza ya, kwa sababu misimu 4 mpaka 5 ina maana ndo anakuwa anakaribia on his
Misimu 4 mpaka 5.
30.
30s. Kwa hiyo nafikiri anaweza kukupa kitu bora, na prime ya mchezaji tunaitegemea kuikuta katika miaka 27 pale.
Okay.
Kwa hiyo kama atamsajili nao mitatu,
Which ambayo ana kama miaka 3 mbele hivi kuifika.
Yaani mahesabu aliyopigia Raymond nadhani kaangalia pia huu ni mchezaji ambaye tayari kashazunguka zaidi ya mataifa mengi. Yaani kuhusiana na swala la pesa kwake sio tatizo. Mfano umemwona Khalid Aucho.
Ah?
Aucho unajua kazunguka kwenye vilabu vingi sana. Kazunguka kwenye vilabu vya matajiri. Yaani anajua changamoto nyingi, kashakusanya hela za kutosha. Yaani sasa hivi Aucho akikaa wazi kwamba aende timu gani kubwa ambayo inaweza ikamlipa zaidi. Kwa hiyo huyu ni aina ya wachezaji ambaye kwenye umri wa miaka 24 tu kafika mpaka Saudia, Tunisia kule, umeelewa?
kashazunguka zaidi ya vilabu vinne.
Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao tayari kashazunguka mabara mengi ambayo kapata pesa nyingi. Kitu ambacho huwa tunaamini sana wachezaji wengi wa Kikongo mara nyingi huwa inasemekana kwamba wanapokuwa wakicheza kwenye taifa moja, mabegi yao mara nyingi yanakuwa yapo mlangoni. Yaani anaposikia ofa sehemu yoyote, basi mara nyingi huwa wamekuwa zaidi wakiweza kufanyaje, kuweza kuikimbilia.
Hivi dili la Kalamonko limeshaota mbawa
Okay.
Ya, limeota mbawa na ilikuwa ni ngumu pia kwa ASEC kuweza kumwachia mchezaji kama huyo kwa sababu ndo top scorer mpaka sasa hivi kwenye upande wa michuano ya CAF Champions League, na yeye mwenyewe anaamini kwamba akitoka pale kwenda Yanga ina maana mechi zilizosalia katika upande wa klabu bingwa hataweza kufanyaje, kuweza kushiriki.
kucheza,
Na ASEC hata mimi pia mwenyewe binafsi ningewashangaa na mchezaji ambaye anafanya vizuri.
lakini wamekuwa wanafanya biashara hiyo.
Yeah, of course ni biashara, lakini sasa inawezekana kwa mfano kama thamani ya Sankara pengine ingekuwa labda ni shilingi milioni 100 kwa kipindi hichi, lakini kama timu itafanya vizuri zaidi na akaimprove yani baada ya hapa, yani baada ya hichi kiwango chake, inawezekana pia ASEC wakapandisha thamani ya mchezaji. Kwa hiyo ni maamuzi mazuri. Kwa mfano pia hata ukiangalia Cristiano Ronaldo wakati anatakiwa na klabu ya Real Madrid, Sir Alex Ferguson alimwambia kitu kimoja kwamba malizia kwanza huu nusu msimu, afu baada ya hapo sisi wenyewe binafsi tutakuwa radhi kuweza kufanyaje, kuweza kuacha.
Kukuruhusu kwenda huko.
Na pesa ambayo aliuzwa binafsi pia ilikuwa ni hela kubwa, kitu ambacho hata Ferguson mwenyewe alisema kwamba ni mwenda wazimu pekee ambaye angekataa hiyo dili ya Real Madrid.
Kaondoka Ronaldo akiwa kama ni mshindi wa ligi lakini pia na UEFA Champions League, kitu ambacho kilienda kumtengenezea ufalme na ubora katika upande wa kikosi cha Real Madrid. Kwa hiyo huwezi jua ASEC kwa msimu huu na moto ambao walikuwa nao, inawezekana wakafika mbali zaidi kwenye upande wa michuano ya klabu bingwa.
Okay. Ana uwezo wa kucheza pia winga?
Yeah.
Naona hapa ni anaweza kucheza kushoto na kulia, kwenye winga zote yeye yumo.
Yaani katika modern
Lakini rekodi zake kwenye mechi 16 na magoli 2.
Ya, katika modern football kitu ambacho kinazungumzwa ni hamna mchezaji mwenye nafasi moja uwanjani, kwa sababu kuna positional play, kuna rotation, unatakiwa switch. Mchezaji hautakiwi kuwa unacheza nafasi moja pekee, na ndio maana unaweza kukuta wachezaji wengi wa siku hizi lazima anacheza nafasi zaidi ya moja, lazima uwe versatile ili kuweza kumpa mwalimu option ya tofauti. Ukiwa na kitu kimoja peke yake, ndio hivyo utakuta mara nyingi unaambulia timu ambapo haihitaji kitu ambacho wewe una offer, mara nyingi unakuwa ukiambulia mbao ndefu. Kwa hiyo nafikiri it's good kuwa versatile kwa mchezaji, lakini mechi 16 goli 2
Goli 2.
Yeah, inafikirisha.
kutoka kwa Sankara Karamoko ambaye anafunga for fun kwenye michuano mikubwa ya CAF Champions League na kwenda kwa kijana huyu.
Yeah.
Kitu ambacho pekee kinanivutia ni age profiling ambayo ameenda nayo, lakini kusema mechi 16 ndo kama tulikuwa tunazungumza ya Chalamba. Mechi 34 huko Zimbabwe kafunga goli 10. Nakuja kutuambia mshambuliaji hatari. Labda kitu ambacho anaweza kama amekiangalia labda ni hiyo exposure yake katika umri wa miaka 24 kucheza zaidi ya ligi 4 mpaka 5 tofauti barani Afrika, labda hicho. Lakini in terms of numbers he needs to improve, na anatakiwa kuimprove fast kwa sababu klabu ya Young Africans sasa hivi inahitaji ready made product, sio mtu ambaye anaenda amesajiliwa afu anaenda tena kukaa nje.
Yeah. Yeah.
Kwani timu zetu waga zinazingatia zaidi kwamba umefunga magoli mangapi ulipotoka?
Huo muda hakuna kumsubiri.
Angalia Dejan kaja alikuwa kafunga magoli mangapi? Unaona kabisa unatafuta.
Sasa ndio maana mimi juzi nikwambia, si unakwambia ukafunga 5 huko. Huko anza kama multiply, wewe ndio ukasema atakuja kufunga 20. Chalamba kule alikuwa amefunga 10 kwenye 34, ukasema anaweza wenyewe wanazingatia kwamba hapa anaweza akafunga 20.
Umeona? Ndio mahesabu hayo, watu si wanazidisha.
Kwa hiyo ina maana yule kavile kafunga mawili, huko anaweza akapiga 4.
Umeona mshambuliaji wa Azam FC?
Kwenye mechi 16.
Umeona mshambuliaji wa Azam FC kwenye mechi
Just imagine.
Sawa, magoli hata Msonda si anakupa.
14 kafunga goli moja. Kitu ambacho
Yaani kitu ambacho hataki kufanya Yanga ni mistake, kwa sababu wasije wakaleta mtu ambaye yaani wakina Msonda akawa ni bora kuliko yeye, kwa sababu hebu assume, let's assume wewe unahisi mpaka msimu unaisha Msonda akupe goli 4,
kina Msonda kwa wengi zaidi.
Mimi nahisi sasa hivi kinachofanya yaani ni kama wameshakubaliana na hali kwamba hebu ili dirisha lisipite bila kuongeza mshambuliaji. We never know. Yaani wanabeti. Tukipata sawa, tukikosa sawa, basi tutakuja kupambana kwenye dirisha kubwa
na ni ngumu sana kupata. Na ukitaka kupata mchezaji sahihi kwenye dirisha hili lazima upasuke kiasi. Yaani upasuke kweli kweli, ile hela ikupasuke.
sana.
La sivyo ndio hivyo. Tumeona wenzetu wakiwa wanaokota okota huko na wenyewe Young Africa usikute nao wanataka kuokota okota.
Na huu mkataba wake unaisha mwaka huu mwezi wa 7
Yeah.
Imagine.
Na option pale ni mbili. Either Yanga kumchukua moja kwa moja au kumuomba kwa mkopo.
kwa mkopo.
Na tukubaliane kwamba sasa hivi duniani si katika upande wa bara la Afrika, washambuliaji wamekuwa ni bidhaa adimu sana kuweza kuzipata.
Yeah.
Yaani angalia kwenye hili bara la Afrika ni mshambuliaji yupi ambaye unaweza ukaenda ukamchukua kwa ajili ya kwenda kwenye timu yako. Na kwa upande wa nchi yetu wa Tanzania unaweza ukamdanganya kwa pesa gani ili kuweza kumshawishi aweze kujiunga katika upande wa timu yako.
Wewe angalia tu Wydad wanamtegemea Bolu Junior.
Yeah. Ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, umeelewa?
Wydad.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba au utaenda Al Ahly ukabisha hodi kwa Kahraba.
Ila sio kwamba hawapo kabisa. Yaani ni ile tu kwamba ukiachana na kuamini ni vile tu kwamba vilabu vyetu huwa vinaangalia juu juu kwamba hebu tuende tukaangalie juu juu hapa.
Wapo kuwaamini pia.
Sio watu ambao wanaenda wana dive deep kwenda kuangalia watu ambao wanawataka. Sio watu ambao wana
Ni kama hatujiandagi kabla.
yeah,
Yaani ni kama tunaanza kutafuta wachezaji pale ambapo dirisha inafunguliwa.
hatuna mfumo sahihi wa kuweza kutrack wachezaji, kwa sababu naamini kama hivi vilabu vingekuwa na scouts ambao unajua kabisa okay, sisi tulishamuuza Mayele, sasa hivi ni almost miezi 8 mpaka 9 imepita tangia ameondoka. Naamini ma scout wangekuwa wanasema washaanza kuwa recommend kwamba kuna mchezaji fulani mimi nimemfuatilia, huyu mimi nishamfuatia, huyu nimemfuatia. Kwa hiyo klabu inakuwa inasajili kutoka katika wale watu ambao wamekuwa recommended na scouts. Lakini hivi sasa hivi wanachokifanya wanaangalia tu jina itakalo pop out. Kama Jonathan Sowah ni jina ambalo from nowhere limetokea tu boom, hili hapa limetokea, na ndio vitu ambavyo vilabu vyetu vimekuwa vikifanya, na tunatakiwa tuondoke katika hicho kama kweli tunataka tuende katika
Okay.
Na hata pia Justa wachezaji nao pia wamekuwa hawana viwango vile mwendelezo, si ndio?
zana za modern football.
Kwa mfano ukija kwenye ligi yetu ya Tanzania, ukimwacha Mayele ambaye tayari kashaondoka, tulikuwa tuna Jean Baleke, tuna Moses Phiri, si ndio? Hawa ni miongoni mwa washambuliaji bora katika upande wa msimu ambao uliopita. Ukirejea kwenye huu msimu nao pia wamekuwa wakistruggle zaidi kuweza kurejea kwenye piki ambazo tulizoona nazo msimu ambao uliweza zaidi kuweza kufanyaje kuweza kumalizika. Kwa hiyo unaona bado ni changamoto, na kupitia pia hii michuano pia ya AFCON pia na hizi mechi za kirafiki, kama kuna mascout pia nadhani ni sehemu sahihi pia ya kwanza kuangalia washambuliaji wapya ambao wanaweza kuwachukua na kuweza kuwatumia.
Kuangalia
Kwa mfano kama leo kuna bonge moja la mechi saa 11 Burkina Faso dhidi ya Congo, huku Aziz Ki huku Henock Inonga. Kwa hiyo ni sehemu pia ya mawakala pia kuanza kutengeneza,
Na mchezaji mpaka ukute yupo kwenye timu ya taifa sio kitoto.
sio jambo dogo. Na jana Kongo umeona picha waliopiga, ile picha ya pamoja ya wachezaji wa timu ya taifa, hawajapiga kwa ule muundo kwamba wamevaa jezi ya timu ya taifa ya Kongo.
Sio kitoto.
Yaani kila mchezaji kavaa jezi ya klabu ambayo anaotokea. Henock Inonga kaonekana akiwa na jezi yake nyeupe ya Simba, Fiston Mayele akiwa na jezi yake ya Pyramids. Nadhani wamekuja na kitu cha utofauti zaidi.
Hivi unajua kuna ligi ambazo hutaki kumsajili mchezaji ambaye hajacheza national team.
Yeah.
Yaani wewe sio unaenda kusajili kwa mchezaji ambaye sijui umemuokota okota wapi. Yaani kigezo cha kwanza kumsajili katika ligi yao inabidi awe amecheza national team na sio caps, sio chini ya caps 5.
Yeah, awe amecheza national team.
Na nafikiri ndo hapo huwa wanaanzaga kutupita kwenye kupata pia pure talent.
Yeah. Yeah.
Unajua ili umake kwenye national team you have to have something extraordinary.
Yaani ni yeah, kweli.
Na hicho kwetu kuna wachezaji wengi ambao si huwa tunakuja tunawasifu, lakini hata kunusa ule mlango wa national team imekuwa ni kazi.
Timu ya taifa.
Kwa nafikiri na sisi ifikie muda tuanze ku level up.
Bado hawajawahi kugusa. Tuweke hizo sheria.
Tuanze ku level up kwamba sawa tunahitaji wachezaji labda 12 wa kimataifa, lakini kwenye hao 12
Yaani awepo
Hata
hakikisha kwenye timu
kwenye
sita.
ya taifa wapo.
Sio aje kutobolea huku.
Washagusa.
Yaani akija huku ndo tunaweza kusema alikuwa itu kwenye timu ya taifa, lakini
Huku ndo anaanza kuitiwa timu ya taifa huku.
Yeah.
Kaitwa.
tangu amekuja huku sasa hivi anaitwa.
Ndo kaanza kuitwa.
Tunachelewa.
Yeah.
Mwanaspoti anasema mwamba huyu hapa Hersi kupita na hawa. Wameandikwa hapa ambao Hersi anaenda kupita nao, lakini sasa hapo mimi
Sio Mfaransa tena.
Ndo tumeenda kuchukua ligi daraja la
sijajua.
Saudia
pili. Si tuliambia anatoka Ufaransa.
Si Saudi ndo tunaenda huko.
Au siku hizi Saudi ni Mfaransa.
Sawa, wameandika nyie, Sara na kitu Sako asema mtamuona. Sako huyo anasema mtamuona. Sara.
Anampigia upato ndugu yake. Ulimsikia msemaji?
Wanasema misimu miwili nyota huyu aliyesajiliwa Simba dirisha hili atadumu Msimbazi. Okay, anadumu Msimbazi kwa misimu miwili ndio aliosajiliwa.
Kama kawaida, mikataba ya vilabu vyetu tunajua ni miaka miwili.
Miaka miwili.
Ulimsikia lakini msemaji?
Msemaji anasemaje?
Anasema yani Sadio Mane ndo alisajili, yale aliwashauri kwamba huyu Babacar Sarr ni mtu, na yeye alimtumia Pape Ousmane Sakho, akamwambia Sakho, kawaambie klabu yetu ya Simba, yani Mane alijiweka kwenye wingi, klabu yetu ya Simba inakosa kiungo wa chini, sasa nakupa hii kodi, kawape Babacar Sarr.
aliwashauri.
Naye
Yatakuja kumrudia haya? Yatakuja kumrudia?
subiri, kwani vina muda?
Subirini. Havina muda. Nusu fainali ya kisasi Mapinduzi ni Singida na Simba leo hii saa 2:15 usiku, lakini vile vile sababu za Fei kutua Simba zimewekwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Champion. Ila Fei jamani. Tulikubaliana ni dirisha hili hili ndo anaelekea Simba.
Fei ni ngumu sana kwenda Simba.
Fei ni ngumu sana.
Umemsikia Zaka? Zaka anakuambia ni zaidi ya bilioni 2
Yaani ukiachana tu na bilioni 2.
Bilioni 2 ndio sasa nini?
kumsajili. Yaani timu inayomtaka Fei lazima itoe mtei kuanzia bilioni 2 na kuendelea.
Hivi ana miaka mingapi?
26 sasa hivi kama sio 27.
26.
No, so umri wake, mkataba.
Mkataba alisaini wa miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Miaka 3 eh? Hata mwaka hajamaliza, si ndio?
Binafsi mi mwenyewe kwenye miaka mitatu ambayo Fei aliyosaini nilimlaumu sana kwa sababu ni miaka mingi na umri ambao alikuwa
Hamno.
Sasa klabu lazima na yenyewe angalie inapata nini.
nao.
Hauwezi ukasema kwa situation iliyokuwepo alikuwa anahitaji rescue.
Kwa sababu Yaani ngoja
Na wao klabu walienda na wenyewe wanaenda na malengo yake.
sasa,
Kwamba angeomba mkataba wa mwaka mmoja.
kama wakala ni mama yake, si ndio? Ina maana Fei sasa hivi anatakiwa awe na wakala ambaye ni nje ya mama yake, mtu ambaye pengine anaujua zaidi mpira, kwa sababu ukimsikiza Fei kwenye interview zake nyingi, miongoni mwa targeti zake ni kuweza kutoboa kwenda wapi? Kwenda nje. Sasa hivi una miaka 26 kwenda 27, ukiongeza hiyo miaka mitatu, miaka mingapi?
Kwa lazima uitumikie miaka yote.
Dili inaweza ikafanyika muda wote, lakini tayari kuna namna ambavyo wewe kama mchezaji
Wewe ungemshauri
Imejifunga tayari.
umejifunga zaidi.
asaini mkataba wa miaka mingapi?
Kwa mfano leo hii kama thamani ya Fei, si ndio, inafika zaidi ya bilioni 2.
Hata miwili ingetosha bwana.
Leo hii kama Simba ikitaka kwenda kumchukua, kwa sababu Azam si guarantee kama inaweza nikaa miongoni mwa timu ambazo zikawa zinafanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa. Na hii ndio sehemu pekee ambayo vilabu vingi huwa vinaona wapi wachezaji. Kwa hiyo
Wachezaji
Siamini sana kama Faisal Salum target yake ni kutoka nje kwenda kucheza kwenye vilabu vya kawaida.
Yaani vilabu vile vidogo vidogo, sijui ligi daraja la tatu huko, ligi daraja la pili.
Hiyo nafasi anaipatia wapi ya kwenda kucheza vilabu vikubwa?
Hiyo nafasi ya kwenda vilabu vikubwa anaipataje?
Anaipataje kama atakuwa anashiriki tu NBC na Mapinduzi?
Kacheza ilikuwa ni CAF Confederation Cup, japokuwa ametoka.
Mechi mbili.
Japokuwa ametoka.
Wameenda Ethiopia, wamerudi huku, shughuli imeisha.
Japokuwa ametoka. Kuna wachezaji ambao wamesajiliwa wameondoka Azam na wameenda nje kabla hata Azam haijaanza kushiriki michuano ya kimataifa. Scout wa wenzetu hawaji kukuangalia tu kwenye mechi ya kimataifa, japokuwa ile ni soko kubwa zaidi.
Connection.
Unajua kuna soko kubwa na kuna haya masoko ya kawaida.
Na hawa wanaondoka kwa asilimia kubwa ni wachezaji wa nje.
Popat, Popat ana connection ya kuuza wachezaji nje. Popat ni mtu ambaye amekuwa akiuza sana wachezaji nje kutoka Azam. Na wachezaji wengi wametoka, au akina Kachwele hao wameona wapi? Wameona kwenye mechi gani za kimataifa?
Na sio kwamba anauza property, ni mawakala.
Connection of which wanazo.
Ni mawakala. Inatoka kwa upande wa mawakala. Yaani wewe si una mchezaji wako pale Azam, wewe ndio unaotengeneza mipango ya kumtoa hapo kumpeleka sehemu nyingine.
Sasa
Wale Azam wenyewe wanakuja kupokea hela tu.
Mimi yani I don't know kama yani hata ukubali ukatae, lakini kujipa miaka 3 Azam kwa Fei ile ilikuwa ni kujifunga.
Unajifunga.
sio kujifunga Justa. Siamini kama yeye target yake ni kucheza katika vilabu vidogo vidogo vya barani Afrika, of which kama yeye ametarget big big dogs, big big dogs mara nyingi huwa wanakuwa na pesa ya kutosha. Siamini kama labda Al Ahly imemtaka Faisal Salum ishindwe kuvunja mkataba wa miaka 2 wa Azam ambao umesalia. Al Ahly kumlipa tu Dieng, wanamuona wapi?
Wanamuona wapi?
Wanamuona wapi kaka? Wachezaji, kwa hiyo wachezaji wote wanaosajiliwa wamecheza timu mechi za kimataifa.
Ngoja
Lazima uonyeshe kwenye hizi ligi kubwa unafanya kitu gani.
Kashacheza. Kachwele kacheza ligi gani? Mpaka amesajiliwa nje kabisa.
Sasa huo mara nyingi unakuwa ni
So Afrika kabisa nje.
sasa hivi
ujanja wa mawakala.
Msuva alionekana wapi mpaka anatoka nje?
Msuva.
Alionekana kwenye tournament gani ya kimataifa?
So walikuwa wanashiriki michuano ya klabu bingwa.
Walikuwa hatua ya kwanza tu boom, mechi za kwanza boom.
Hizi ziko hizi hatua.
Sasa ambao Fei amecheza.
Yeah. Si alikuwa anaonekana?
Si ndio Fei amecheza hizo mbili.
Angalia kwenye mechi mbili za Al Ahly na Yanga.
Fei, haya, Msuva ka perform kwenye mechi gani ya kimataifa?
Msuva akacheza na kafunga
Yaani ile mechi moja.
mechi ya Al Ahly.
Ndio hiyo imetosha kumsajili.
Hiyo inakuchukua.
Ambazo yeye Fei kacheza mbili na kaonesha uwezo. Kusajiliwa is not about kwamba lazima ucheze big big tournaments.
Na wale mara nyingi umesikia Raymond, umesikia Justa?
Japo ile ni soko kubwa Juma, japo ile ni soko kubwa, lakini mtu akikutaka anakufuatilia.
aha,
Wakati Al Ahly wanakuja wanaulizwa timu kubwa ni ipi?
Wenzetu sio wanakuja kusajili dirisha moja.
Walisema timu gani?
Simba.
Simba.
Yanga walikuwa haijui. Sasa kama mtu Yanga haijui,
Haya,
Azam
anaijua vipi Azam?
nisikie hapo hapo wamesema hawaijui Yanga, lakini Msuva alisajiliwa akitoka wapi?
Akitokea Yanga.
Sasa yani wenzetu sio kwamba wanakuja tu kwenye tournament moja kwamba hapa hapa lazima tupate wachezaji. Wenzetu wana track mchezaji, hawaangalii kwamba hawana ile one match wonder kwamba ameperform hii mechi basi atakuwa na perform vizuri. Umesahau umeperform ile mechi, wanakuja wanakuangalia kwenye ligi yako vipi, kwenye tournament zako vipi, wanatuma scouts ambao wanakufuatilia zaidi ya mwezi mpaka miezi miwili.
Kitu ambacho mimi
Huo muda kwa Faisal sasa hivi kwa umri alionao anazidi kupoteza.
Umesikia Justa?
Anapoteza nini?
Yaani kwa umri alionao sasa hivi Faisal, huo muda wa kuendelea tena kusubiri mpaka mimi kwenye tournament ambayo mimi
Justa, as long as una quality ya kutosha, vilabu viko tayari kutoa pesa aina yoyote kusajili wewe.
Kwenye press ya Mruche ya mwisho alisema kwamba Ibrahim Bacca ni miongoni mwa mabeki bora barani Afrika.
Wewe unaliamini hilo?
Naamini kitu kimoja, Bacca angekuwa na management nzuri, sawa, leo angekuwa sio mchezaji wa kucheza Yanga pale.
Okay.
Yaani kama angekuwa na washauri wazuri na management yenye mipango, asingekuwepo pale. Mbwana Samatta wakati anaenda TP Mazembe, kitu cha kwanza alichokifanya baada ya kukutana na watu wa kumshauri, walimwambia badilisha wakala, mtafute wakala ambaye anaweza akaa na mipango mingi yeye kwenda wapi? Kwenda mbele. Kama una malengo ya kwenda mbele, ndio kitu pekee ambacho unaenda kukifanya. Kwa hiyo unapokuwa na wakala ambaye muda wote yeye ana focus kwamba usiishie hapa, twende mbele zaidi, hauwezi ukabaki pale.
Okay.
Na ndio maana watu wengi walikuwa wanashangaa George Mpole kamaliza msimu hakuishobokea Simba, Yanga wala Azam, wakawa katulia tu.
Huyo.
Watu wakawa wanajiuliza anaenda wapi?
George Mpole kaonekana kwenye tournament gani?
NBC.
Mpaka sasa
Ujanja wa wakala sasa. Yaani unapofanya vizuri kama wakala wako mjanja mjanja, ndio sehemu ya biashara.
Sasa wewe ulimsikia, nilimsikia Juma alipoanza. Juma alianzia kwa wakala wa
nimemsikia.
Yeah.
Faisal. Baada ya hapo alivyohama kwa
Unamjua wakala sasa hivi wa Faisal? Wakala wa Faisal sasa hivi unamjua?
Mamake.
Fuatilia Juma.
Ni mamake. Yaani bi mkubwa ndo mtu ambaye mwenye kauli ya mwisho.
Bi mkubwa ni msimamizi, sio wakala wa mchezaji.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
wakala wa Faisal ni nani?
Ni nani?
Yaani sijamjua jina lake direct, lakini Faisal ana wakala wake tofauti.
Ni mama yake.
Mama yake, yani mama yake sio
Ni Mtanzania.
Ngoja
anayemtafutia timu.
Ni Mtanzania.
nikwambie.
Yule bi mkubwa aliyemsimamia anaitwa nani?
Jasmine.
Yes.
Jasmine pia yupo katika jopo la watu ambao wanamsimamia Faisal mpaka sasa hivi.
Mwenye kauli ya mwisho ni nani?
Jasmine. Achana na kauli ya mwisho, watu wanaokusimamia.
Tunaangalia mwenye kauli ya mwisho.
Wewe unaamini haya Jasmine amemwambia mama Al Ahly wanamtaka Faisal, mama yake atamwambia hamna akacheze Simba. No, Jasmine yupo katika watu ambao wanamsimamia.
Ukirejea kwenye mazungumzo ya Fei pamoja na mama yake, anakwambia kwenye vikao vingi vya Yanga mama yake ndo alikuwa anaenda kwenda kusikiliza kinachoendelea.
Mama yake anabaki kuwa na kauli ya mwisho kwa vile ni mzazi wake. Hapo nyuma, hapo nyuma, hapo nyuma.
Umeelewa? Kwa hiyo hata
Na nyuma kabla hajaenda Azam.
Yaani kabla Faisal, wakati Faisal yupo Yanga, mara nyingi Faisal alikuwa anamshirikisha mama yake kama mzazi wake.
ndo wakala huyo
Mama yake bado atabaki kuwa na sei kama mzazi. Wewe unahisi aliyemleta Faisal Yanga ni mama yake?
nani?
Aliyemleta Faisal
Mama yake ndo kaanza kumsimamia pale. The same pia hata kwa Stephane Aziz Ki, wakala wake ni mama yake, umeelewa?
aliyemleta Faisal Yanga nani?
Kitu ambacho Jasmine kaja kuingia hapa katikati kwenye huu mgogoro.
Sasa si ndio tunachokizungumzia hapa hapa kwenye Azam, ndo kaingia hapa hapa, na ni watu ambao wana connect, anasimamia mpaka wachezaji huko akina Ebo,
Lakini Azam
Ndio.
ashindwa kumsimamia Fei.
watu wa kwanza kwanza kumfuata, yani Azam watu wa kwanza kwanza kumshawishi kwamba tunamtaka huyo kijana, Azam alienda kwa mama.
Mama yake atabaki kuwa na mama yake Fei kama mzazi.
Au mama yake Faisal ni manager.
Mama yake Fei atabaki na Sei.
Maana tunaweza tukawa tunachanganya. Kuna manager alafu kuna agent.
Mama yake so manager so nani. Mama yake Fei ana Sei kwa sababu ni mzazi wake.
Yupo kama nani, anasimama kama nani?
Yaani Fei akipata deal
Yes ndo anaisimamia kila kitu.
Na mpaka kwenye kesi alikuwa anaenda, mpaka kwenye kesi zote alikuwa anaenda.
kila kitu wapi? Anasimamia Juma.
Yaani maana kama angekuwa tu ni mshauri asingekuwa anaonekana.
Kesi anaenda
GSM mara ngapi alikuwa anaenda kule?
Fei, eti Fei. Juma. Faisal Salum asimamiwi na mamake, mamake sio wakala wake.
Sawa.
Mamake hahusiki na kumtafutia timu Fei.
Sawa. Sawa. Champion la leo amesema zikisalia siku 6 usajili kufungwa haangaliwi mtu usoni. Gamondi afunga hesabu Yanga, apitisha panga zito, na kigogo wa Simba anasema tulieni, kuna mashine zinakuja.
Simba jana umeona sio taarifa ila za udukuzi pia.
Zikisalia siku 6.
Kuna wachezaji kama watano ambao Simba wanaenda kwenda kuachana nao.
Okay.
Na ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania ambao tulikuwa tunaamini vipaji vyao vinawezekana vikakuwa zaidi ya pale, akiwepo Shabani Chilunda, Abdallah Hamisi yule midfielder na baadhi ya wachezaji wengine ambao nadhani Simba muda wote wanaweza kwenda kuwatangaza.
Hivi Kapama ashatoa kwa mkopo Mtibwa.
Ya, yule ameenda kumtoa kwa mkopo. Kwa hiyo sijajua kama anaweza akaachana naye moja kwa moja au akamtoa zaidi tu kwa mkopo. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo kwa vijana wengi wenye talent kwenda Simba, afu mwisho wa siku wakaenda kwenda kuachaniza.
Sawa.
Jimison Mwanuke yupo, Ibrahim nani, Mohamed Musa naye yumo pia.
Inabidi sasa ifike mahali Simba au uongozi wa Simba au anyone ambaye anafanya usajili Simba awe makini. Kwa sababu yani
Dirisha la tatu sasa.
imekuwa ni kitu ambacho cha kawaida sasa kutokea.
Yeah.
Yaani dirisha hili wataingiza maingizo ambayo mpaka unasema jamani huyu. Alafu mwisho wa siku atashindwa kuprove vile vile watu ambao mnaona kabisa huyu mchezaji kwa Simba ni hapana. Alafu baadaye anakuja kuacha. Kwa hiyo anawasajili kwa ajili ya nini?
Target
Wao ndo wanajua.
Marehemu Hans Poppe target aliyowapa ni ya vijana. Baada ya sasa kuona kwamba kutoka huko na wachezaji wengi senior, na ndio maana alianza wakina Peter Banda, Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanute, si ndio?
Sasa kijana ili mradi kijana.
Huu ndio ulikuwa usajili wake wa mwisho. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani Simba wenyewe wameshinda zaidi kwenda kuendeleza ule mfumo.
Sawa. Sawa, hivi ndio tunamaliza kwenye gia yetu ya kwanza bila kupoteza wakati, basi twende tukaangalie ni nini ambacho kimejiri kwenye gia yetu nambari 2. Yes, tunaipull gia nambari 2 tukiwa bado tuko na PMBet na promotion ya Rawini inaendelea, Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail pamoja na pesa zinaendelea kutoka kila siku. Cheza mchezo wote wa kasino kwa kutumia shilingi 500 kwa spini moja. Utakapoanzia na shilingi 500 tu, basi nakufanyia kuingia kwenye hii draw ambapo mshindi atashinda hizo zawadi, na hizo zawadi zinatoka kila siku. Kwa hiyo ni either ushinde pesa ama ushinde Harrier ama ushinde X-Trail. Maisha ni kuchagua. Ukicheza na PMBet ndiko ambapo unaweza kunufaika na bonus kama hizi. Website ni www.pmbet.co.tz. Tunamaliza kwa kuangalia ambayo ameandikwa kwenye kurasa za magazeti nyuma. Gazeti la Mwanaspoti wamesema pressure inapanda. Pressure inapanda. 2017 2018 ndio msimu ambao Mo Salah alijiunga na Liverpool akitokea AS Roma Ya Italia. Okay. Tetesi zinasemaje sasa hivi kwenda Ulaya? Paris Saint-Germain wanamuhitaji Mo Salah au Real Madrid wanamuhitaji Mo Salah. Naona anahusishwa pia na Saudi, eh? Hivi ni vilabu vyote ambavyo wanahusishwa naye, lakini wakati huo huo kuna picha ya Kylian Mbappe na yenyewe imewekwa hapa kwenye taarifa hii ya Mohamed Salah.
Huwa akienda Madrid usienda PSG.
Yani atakapoenda Real Madrid Mbappe, PSG wanaenda kwa Mo Salah.
PSG wanahitaji
Yaani Madrid wenyewe ndo wana option mbili.
Alafu Klopp anasemaje?
Au Salah. Issue ni hela tu, mwalimu hana say yoyote. Yaani kama watu wanafika dau wanaweka mzigo mezani na
Sasa nani kocha akisema mimi huyu bado namhitaji.
Sababu kitu kimoja.
Mwisho wa siku inabaki
watamuuliza na mchezaji. Umeona kama kwa Sadio Mane ilifika hatua akamwambia mimi nataka nibadili mazingira sehemu nyingine. Japo kwa Klopp alikuwa anamhitaji nani? Sadio Mane.
Okay. Sawa. Gazeti la Champion limesema mashine hii mlangoni Arsenal. Mashine hii mlangoni Arsenal. Amadou Onana ndio jina ambalo linazungumzwa kuelekea kwenye kikosi cha Arsenal.
Mchezaji ambaye kabla ya kutoa Everton alikuwa ashafanya mazungumzo ya kutosha na deal ilikuwa imefika almost 60% na klabu ya West Ham, lakini baadaye Everton akaja kuliingilia na ameperform vizuri tangia akiwa anavaa uzi wa Everton, na vilabu vingi kutoka Ulaya vimekuwa vikimnyatia. Tangia ameanza kucheza Everton ameanza kupata hadi call ups ya national team ya Belgium. Unaweza kuona ni kiasi gani amekuwa anafanya kazi yake kwa ubora mkubwa, na Arsenal wanahitaji ku strengthen eneo lao la midfield, na wameona kutokana na majeraha ya Partey, sijui kuna muda analazimika Trossard aje kucheza ile eneo, kuna muda na Jorginho mwenyewe so yule ambaye alikuwa anamtegemea, kwa hiyo wanahisi wanahitaji mtu katika eneo la midfield ambaye anaweza ka drive team kupeleka mbele. Declan Rice amekuwa akifanya kazi nzuri, lakini bado anahitaji mtu ambaye anaweza kumsupport, na jina ambalo lina pop up la Onana, na nafikiri if wanaweza kumsign it's a good deal kwao.
Okay, sawa. Lakini wameandika pia Firmino kurejea Premier, gazeti la Champion wakaandika pia Henry alikuwa na mengi kifuani mwake. Ni Thierry Henry.
Kapasuka.
Kapasuka, eh?
Kafungua moyoni.
Sawa. Hivyo ndivyo ambavyo sisi pia tunamaliza Sports Gear leo hii. Juma anapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Juma
Juma_Shaban95.
Raymond Amalizia.
ASAP_Raymond. ASAP_Raymond.
Yes, lakini mimi pia utanipata kwa I am Just Julius, bila kusahau pia mtatupata PMTV TZ. Website ni moja tu ya wajanja ambao wanaendelea kujikusanyia pesa, magari na pikipiki. Ni www.pmbet.co.tz. Sisi tutakutana tena hapa kesho. Kwa sasa hivi, chao.